إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ametufundisha adhkar ambazo Muislamu atakiwa kuzileta asubuhi na jioni, na miongoni mwa jumla za hizo adhkar ni dhikri hii ambayo tulishiria katika khutba yetu iliyopita. Dhikri hii adhim ambayo Muislamu atakiwa asubuhi na jioni kuleta dhikri hii miongoni mwa jumla ya dhikri za asubuhi na jioni. Ndugu zangu, makusudio ya adhkar ni tajdidun liliman. Na dhikri hii ndugu zangu Waislamu inamkumbusha Muislamu juu ya neema adhima aliyomjalia Allah subhanahu wa ta'ala, neema ya dini ya Uislamu ambayo dini hii ndiyo mila ya baba yetu Ibrahim alayhi salam. Muislamu asubuhi anapopambaukiwa baada ya kuleta adhkar za baada ya sala, atakiwa kuleta adhkaru sabahi, na miongoni mwa dhikri hizo ni dhikri hii ambayo Muislamu atakiwa kuwa na mazingatio anapoitamka. Asbahna ala fitrati alislam, tumepambaukiwa tukiwa katika umbile la Uislamu, wa ala kalimati al-ikhlas, na tukiwa juu ya neno la ikhlas, wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na tukiwa katika dini ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ala millati abina Ibrahim, na tukiwa juu ya mila ya baba yetu Ibrahim, hanifan musliman, aliyekuwa ni mwongofu aliyekhalisika Muislamu, wama kana minal mushrikin, na wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Ndugu zangu katika iman, Muislamu atakapokuwa ni mwenye kuleta dhikri hii asubuhi na jioni kwa mazingatio, fala shak, hapana shaka atakuwa anafanya tajdidun liliman, atakuwa ni mwenye kuifanyia upya imani yake. Ndugu zangu, kuna mazingatio makubwa. Idha tadabbarna Ma dhakarahu Allah ta'ala, na lau tutazingatia yale aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala an Ibrahim, kutokamana na mtume wake Ibrahim alayhi salam, wa qisasihi ma'a abihi wa qaumihi, pamoja na kisa chake yeye pamoja na baba yake na watu wake, wa wasayahu liman ba'dahu, na wasia wake kwa wale waliokuja baada yake. Arafta, utatambua na kujua ewe Muislam, millatahu allati da'a Allah ta'ala liluzumiha wattibaiha, utatambua ya kwamba mila yake ambayo Allah ametulingania juu ya kulazimiana nayo na kuifata mila hii. Ala wa hiya al-akhdhu bit-tauhid wal-bu'd 'an ash-shirk. Jueni na kutanabai enyi Waislamu ya kwamba mila hiyo ni kushikamana na tauhid na kujiweka mbali na ushirikina. Fahadha alladhi fi ittiba'ihi alhidayah, hakika hili katika kulifata ndiyo kuna uongofu. Wa fil i'rad an millatihi al-kufra wal ghiwaya, na kule kuipa maungo mila ya Ibrahim alayhi salam ni ukafiri na upotofu. Kama qala ta'ala, kama Allah anaposimulia katika kitabu chake kueleza habari ya Ibrahim na baba yake na watu wake. Qala Allah ta'ala, asema Allah aliyetukuka, wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin waja'alaha kalimatan baqiyatan fi 'aqbihi la'allahum yarji'un. Allah subhanahu wa ta'ala amwambie mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na wakumbushe ewe mtume, Ibrahim alipomwambia baba yake na watu wake, innani bara'un mimma ta'budun, bila shaka mimi ninajitenga mbali na hayo mnayoyaabudu, illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin, isipokuwa yule aliyeniumba kwa yakini yeye ataniongoa. Waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqbihi, na akalifanya hili ni neno lenye kubakia katika kizazi chake, la'allahum yarji'un, ili warejee katika tamko hilo, ili warejee katika tamko hili. Wal kalimatu allati ja'alaha baqiyatan, na neno ambalo alilolijalia lenye kubakia kwa kizazi chake, wadaa ummatahu ilaiha hiya la ilaha illa Allah, na neno aliyowalingania umma wake kwayo ni tamko la la ilaha illa Allah. وقال ايضا عليه السلام لقومه, na akasema tena Ibrahim kuwaambia watu wake. Angalia da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala anavyowalingania Ibrahim jamaa zake kwa Allah. Asema Allah subhanahu wa ta'ala akitoa hikayatan an Ibrahim, ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikin. Huyu ndo Ibrahim alayhi salam awaambia watu wake, ya qaum inni bari'un mimma tushrikun, mimi sipo pamoja na hayo mnayoyashirikisha na Allah. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa, mimi nimeuelekeza uso wangu kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi, hali ya kuwa nimewacha dini za upotevu. Wama ana minal mushrikin, mimi ni Muislamu, si miongoni mwa washirikina. Waqala da'iyan abahu litawhid, na akasema Ibrahim hali ya kumlingania baba yake Kwenye tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika surati Maryam, wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Namtaja Ibrahim katika kitabu hiki, bila shaka yeye alikuwa mkweli sana nabii. Idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir wa la yughni 'anka shay'a. Wakumbushe ewe Muhammad, ewe mtume, alipomwambia baba yake, ewe baba yangu, yani Ibrahim alipomwambia baba yake, ewe baba yangu, kwa nini unaabudu visivyosikia na visivyoona na visivyokufaa chochote? Huyu ndo Ibrahim alayhi salam, na da'wa yake kwenye tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa mbali kwake na ushirikina na kupiga vita ushirikina na washirikina. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi واتبع أثره إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. الله سبحانه وتعالى amuamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam aseme, qul, sema ewe Muhammad, innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, hakika yangu mimi Mola wangu ameniongoza kwenye njia iliyonyoka, dinan qiyaman, dini ya sawa, millata Ibrahim hanifa, ni milla ya Ibrahim aliyekhalisika, wama kana minal mushrikin, na wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Asema al-Imam as-Sa'di rahimahullah katika tafsiri ya aya hii, yaqul ya'muru ta'ala nabiyahu sallallahu alayhi wasallam an yaqula wa yu'lin. Allah anamuamrisha nabii wake sallallahu alayhi wasallam aseme na atangaze, bima huwa alayhi min alhidayah, kwa yale aliyopewa na Allah kutokamana na uongofu, ila siratil mustaqim, kuelekea katika njia iliyonyoka. Huo ndio uongofu aliongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-dinul mu'tadil, dini ya sawa, almutadhamminu lilaqaidi an-nafi'a, dini iliyodhamini itikadi zenye manufaa, wal a'mali as-salihah, na matendo mema, wal amri bikulli hasan, na dini ambayo inayoamrisha kila wema, wanahi an kulli qabihin, na kukataza kila ovu, alladhi alayhi al-anbiya wal mursalun. Hii ndiyo dini waliokuwa nayo manabii waliotangulia wote na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, hususan imamul hunafa, hasa hasa kiongozi wa watu wa tauhid, wa walidu man bu'itha min ba'di mauti, na ndiyo mzazi wa kila aliyetumilizwa baada ya kufa kwake, min al-anbiya, kutokamana na manabii, Khalilur Rahman Ibrahim alayhi salam, kipenzi wa Allah Ibrahim alayhi salam, wa huwa ad-dinul hanif, nayo ni dini ya ikhlas na tauhid, almail an kulli dinin ghairi mustaqimin, iliyoachana na kuwa mbali na kila dini isiyokuwa iliyonyooka, min adiyani ahli al-inhiraf, kutokamana na dini za watu waliopinda, kalyahudi wan nasara wal mushrikin, Kama Mayahudi na Manasara na washirikina. Ndugu zangu wapenzi katika iman, Muislamu atakiwa kujikumbusha kila asubuhi na kila jioni adhkar as-sabahi wal masa. Na miongoni mwa adhkar as-sabahi wal masa ndiyo dhikri hii ambayo tulioanza nayo khutba, Muislamu kujikumbusha juu ya mila ya baba yetu Ibrahim, wala hatakuwa na haja Muislamu ya kuanza kutafuta baba wengine ambao hawamhusu mguu wala mkono wala kitwa, bal mila yetu ni mila ya baba yetu Ibrahim alayhi salam, millata abikum Ibrahim, mila ya baba yenu Ibrahim, huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio aliyekuiteni nyinyi Waislamu katika vitabu vilivyotangulia na katika hii Qur'an. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yanfa'na bima 'allamtana wa an yazidna 'ilma. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.